Muda umekwenda sana, ukiangalia sasa hivi Casablanca Morocco, jua limewaka sana. Sasa ni ubaya ubwela ndani ya Morocco. Tumekuja sisi watu wa Simba. Lakini sasa lazima ujue na lugha yao. Hivi ukitaka kusema I'm in Casablanca kwa Morocco unasemaje? Amin Dal Baiba. Amin Dal Baiba, ubaya ubwela. Hapo nisahau. Mbaya zaidi wale mbuzi wetu 24 wale tuliotaka kuwatumia kwenye mechi ya Yanga tumeshindwa kuja nao airport, wametuzuia. Vizee 24 vimeweza kuja. Hapa ni mwendo wa kutumia yale mafuta ya Mwamposa tu. Tutatumia mafuta ya Mwamposa hii mechi aisee. Huku ni kwenda kuzuia tusifunge goli nyingi. Tusifunge goli nyingi au mechi ishe 1-1. Kisha 1-1 itapendeza hii, twende tukamishie ubaya ubwela kule. Uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Hapo naona itakuwa imependeza hapo. Hapa tulazimishe 1-1 au tukifungwa sana tufungwe 2-1.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa huku Morocco wanasema marhabe Morocco. Karibu sana ganga la ubaya ubwela. Tunashukuru sana kwa wewe kufika hapa. Leo dhumuni la kukuita, tunahitaji utupe utabiri wako kuelekea mchezo wetu wa kwanza kati ya sisi wazee wa ubaya ubwela Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane ama Renes Sportive Berkane.
Kijana, naona lugha ya Morocco huku imeshaanza kuishikashika, umeanza kudadavua maneno mawili matatu. Usijali, naitwa mganga wa ubaya ubwela na nimekuja huku Morocco mahususi kwa ajili ya kuihakikisha Simba inachukua ili kombe na kwenda kuwanyamazisha wale watu wanaotusumbua huko, wale wazee wa hatuchezi. Kwa hiyo ulipenda nikupe matokeo ya leo usiku, mechi kati ya Simba na Rennes Sportive de Berkane au RS Berkane.
Haswa mganga, yaani lengo langu mimi kukuita nilikuwa nataka unisaidie kutoa utabiri wako juu ya huu mchezo wa leo. Je, ni mnyama Simba Sports Club tutatoka na ushindi ama tutatoka sare ama tutatoka vichwa chini ama ni RS Berkane ataenda kushinda? Kwa hiyo mganga, nilikuwa natamani sana unipe utabiri wako kuelekea mchezo wetu wa kwanza.
Mtazamo wangu kuelekea kwenye huu mchezo wa fainali kati ya Simba dhidi ya Rennes Sportive de Berkane katika ule uwanja wa Manisport de Berkane, kwa ninavyoangalia hapa kwenye kronomita yangu inaonyesha ni Haldefine de sifur au inaweza isizidi magoli mawili. Maana Haldefine kwa Kiarabu au huku Morocco inamaanisha ni magoli mawili. Huu mchezo wa fainali kati ya Simba dhidi ya RS Berkane wa CAF Confederation Cup ni moja kati ya mchezo mgumu sana na utamuliwa kwa mbinu ya walimu na pia uwezo binafsi ya wachezaji mmoja mmoja. Lakini mimi kama mganga wa ubaya ubwela ningependa kusema kwamba nitakwenda kuwasababishia au kwenda kuwasaidia wachezaji wa Simba waweze kushinda mchezo huu, especially yule kijana kama Elia Mpanzu. Yule kijana nitaenda kumuongezea uwezo kwenye miguu yake, atakuwa anapiga chenga nyingi sana na atakuwa ni hatari zaidi kwa upande wa Simba. Lakini pia inaonyesha kijana Yusuf Kagoma atakuwa vizuri sana kwenye kukaba. Lakini ni angalizo, kuna kijana aitwaye Dayo kwa upande wa RS Berkane, huyu atakuwa ndo kikwazo sana kwa Elie Mpanzu kumzuia asifunge magoli.
Asante sana kwa utabiri wako mganga. Lakini mimi ningependa kwa huyo kijana huyo Dayo ambaye ni beki wao tegemezi wanayemtegemea kwenye safu ya ulinzi, yale mafuta ya Mwamposa tunaweza tukayatumia pia kupaka kwa wale wachezaji wetu. Lakini we mganga ukafanya mambo yako, fanya manyanga pale. Yaani wewe mpige hata changa la macho yule beki asione. Yaani Elie Mpanzu aweze kupita pale, aweze kupiga chenga tupate magoli. Alafu golini kwetu wale mastraika wao wafanye wasiweze kuona vizuri. Hey, itakuwa imesaidia sana. Nashukuru sana. Kwa hiyo leo wazee wa mikeka leo unaweka under 2.5 inakubali. Uongo? Basi tukutane baadaye saa 4.
Ndivyo itakavyokuwa. Kwa Mechi itakuwa ni ngumu, lakini mechi itaamuliwa na mbinu kama nilivyosema, lakini niko tayari kuwasaidia Simba waweze kupata matokeo au hata sare, au ikitokea hata watafungwa wasifungwe sana magoli mengi. Lakini mechi ya Benjamin Mkapa pale itakuwa ni kivumbi na jasho, maana tutakuwa wengi, wababu 20 na vimbuzi vitakuwepo pale vingi sana uwanjani. Tutafanya kafara ya maana ili Simba aweze kuondoka na ushindi. Tukutane baadaye saa 4 usiku. Niite babu la ubaya ubwela. Until next time, amigo.